About what they think about their team in the English Premier League, Chelsea, Manchester United, or Newcastle, all those teams. And we were able to sit them down. My colleague Boniface Kimanzi was able to catch up with some football fans of the English Premier League in one part of this particular capital, Nairobi. And this is one of their reactions about their teams in the EPL.
Shabiki kubwa sana wa timu ya Manchester United anaeleza kuhusu imani yake kulingana na timu yake ya Manchester United. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa, atakuwa anatuambia majina yake na ni timu gani anasupport pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Amos Shundu. Timu ambayo inashabikia pale juu Uingereza ni Manchester United. Na nikiangalia vile Manchester United msimu huu imesimama, tumemakinika kabisa. Hata ukiangalia last week tumepiga mtu saba mtungi. Sasa inamaanisha ya kwamba kuna mahali penye tunatoka na kuna mahali penye tunaenda. Kama Garnacho anaweza funga paka kama Cristiano, hata bado tukosa kubeba hii kitu. So mimi najua ya kwamba kuna mahali ambapo Garnacho atatupeleka na Rashford atatupeleka. So sisi tuko na matumaini ya kwamba timu imesimama round hii, lakini kama wangekuwa na matumaini kama England wangekuwa wanatufikia vile mmetufikia hivi, tutoe maoni kwa timu. Hata kama wanataka kuuza mchezaji wanatufikia, tunatoa maoni yetu, kwa sababu unapata mchezaji ni mzuri, wanauza mchezaji kama sisi hatujatoa utamu wake tukamaliza. So mimi najivunia Manchester United nikijua ya kwamba tangu nianza nayo na tena nitasimama nayo mpaka vile nitakufa.
Anasema atasimama na klabu ya Manchester United mpaka siku zake hapa duniani ziishe. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa, atakuwa anatueleza majina yake na ni timu gani anasupport pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Lameck Momanyi, mimi ni shabiki wa Chelsea. Changamoto iko Chelsea ni player ni wengi na hawajaelewana. Shida kufuta coach leo hizi hizo wameleta coach, season nyingine coach mwingine. Lakini naongelea kuhusu captain wetu Reece James, hizo injuries amekuwa na injury mob. Tukienda striking huko mbele Nicolas Jackson bado hajamakinika sana. Ningeomba tungeshikilia tu hivi mpaka Januari tupate striker mwenye atatusaidia, but by now Chelsea naona itajaribu, but kubeba ligi nao ni ngori. Thanks.
Ule ni shabiki wa Chelsea anasema msimu huu timu yake Enzo Maresca kubeba ile ligi itakuwa ni ngumu sana. Vile vile niko na shabiki hapa, atakuwa anatueleza majina yake na ni timu gani ambayo anasupport pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina ni Chakulu Elisha, shabiki wa Manchester United. Kwangu maoni ni kuwa Manchester United tunaendelea kuibuka, endelea kutia makali. Hasa ukiangalia this season tuko different na last season. Ukiangalia saa hii at least kila mahali tuko na bench, bench iko kuna player. So kitu tunasema saa hii Man U tukishindwa kubeba league lazima tuingie Champions League, then next season league ni ya Manchester United. Ni hayo tu.
Asante sana. Hao ni baadhi ya mashabiki wengi. Vile vile niko na shabiki mwingine hapa atakuwa anatuambia majina yake na support yake ni gani pale katika ligi kuu nchini Uingereza.
Kwa majina ni Zedinho, mimi ni fan wa Manchester. Acha tu niseme ukweli, hii season Erik ten Hag kama coach wetu ametuleta chini kabisa. Sioni kama Man U tutakuwa mbele ya hii ligi juu kulingana na vile anapanga formation na kulingana vile ameachilia ma players kadhaa, I think itakuwa ngumu kwa Man United kuchukua hii ligi, kwa sababu ukiangalia mtu kama Wan-Bissaka ni alikuwa defender mzuri sana, amemwachilia. Tulikuwa na winga kama Sancho alikuwa mzuri, amemwachilia. Sasa sioni hata kama amefanya signing sana sana hapo defense, hapo De Ligt ukiunganisha na Maguire itakuwa ni own goal tano. So sioni kama Man U tutakuwa competitor wa hili. Alafu ukiangalia hapo midfield Casemiro na yeye amechapa na hiyo miaka bwana, angetafuta tu kijana mdogo washirikiane na Mainoo, at least hiyo midfield ikae strong. Hapo mbele iko sawa, striking iko sawa, but mimi nasema ni fan wa Man U, but bado hii season Man City itakuwa tishio na Haaland atakuwa kama top scorer. Mimi namheshimu kama naheshimu Rashford, but Haaland pia ni mtu wangu na anasema atakuwa top scorer, hakuna competitor mwingine. City bado itakuwa kibao mbele. Ni hayo tu.
Asante sana. Hao ni baadhi ya mashabiki wengi ambao wana support ligi kuu nchini pale Uingereza. Nimepatana na mashabiki wa Chelsea, nimepatana na mashabiki wa Manchester United ambao ni wengi sana. Vile vile kuna mashabiki wa Arsenal. Wametoa maoni yao kuhusu ligi kuu nchini Uingereza na vile wanaona huu msimu wa mwaka 2024 2025. Kutoka kwako nikiwa hapa Embakasi na kurudisha usukani Tony Kwalanda.
Thank you very much. Boniface Kimanzi has set up camp there. And that's, of course, that forms the basis of a question of the day. We had asked you, this show is about you, want to participate on it. We have a question, a very easy question, we want to be on it. I'll even ask my two rally maestros here. What should Manchester United do to their coach, Erik ten Hag? Should he be fired? Should he be reinstated? Should Robin van Persie take over and then Erik ten Hag becomes the assistant? Talk to us on WhatsApp. The numbers, of course, are on your screen below scrolling. You can send a 20-second WhatsApp video clip on our WhatsApp number. Say your name, where you're watching this particular show from, and give me an answer of what you think. And I'm giving away airtime in the next 30 minutes. I'm giving 6 of you airtime. I have airtime here. And in fact, the ARC defending champions might also just top up the airtime on that for you to win.